Karibuni wapendwa kwa mfululizo mpya juu ya vitu saba ambavyo ni chukizo kwake Bwana. Mimi ni Elizabeth Kalmis, mwanzilishi mmoja wa Kujua Ministry, na nimefurahi umeamua kusikiliza podcast hii. Masomo haya yaliandikwa na rafiki yangu, Mwalimu Mary Smith, na yamesomwa na Tina Omolo. Ni tumaini letu kwamba masomo hayo yatawajenga katika mambo ya kiroho na kuyabadilisha maisha yenu ili mufanane na Yesu zaidi na zaidi. Leo tutajifunza juu ya chukizo la saba, naye apandaye mbegu za fitna kati ya ndugu. Sasa karibuni kusikiliza na Mungu awabariki sana.
Hujambo msikilizaji. Karibu kwenye masomo mafupi kwenye mfululizo wa vitu saba ambavyo ni chukizo kwake Bwana. Masomo haya yameandikwa na kuandaliwa na Mary Smith ambaye ni mishonari wa Baptist Bible Mission ya Tanzania. Somo la saba. Vitu saba ambavyo ni chukizo kwake Bwana. Mithali sura ya 6 mstari wa 16 hadi wa 19. Nitasoma. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Naam, viko saba vilivyo chukizo kwake. Macho ya kiburi, ulimi udanganyao, mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mipango miovu, miguu iliyo miepesi kukimbilia uovu, shahidi wa uongo ambaye humwaga uongo, na mtu ambaye huchochea fitina kati ya ndugu. Tunamaliza masomo yetu kuhusu vitu vinavyomchukiza Bwana. Kitu cha mwisho kinachomchukiza Bwana ni yule apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Inashangaza ninapotazama katika orodha ya Mithali 6 kuhusu vitu ambavyo ni chukizo kwake Bwana. Vitatu vinahusu usemi wetu, mazungumzo yetu, yani ulimi wetu. Neno fitina linatumiwa zaidi ya mara 86 katika Biblia. Maneno mengine yanayofanana na neno hili ni kama mafarakano, ugomvi, uadui, kutokubaliana, ugawanyiko, kutokuwa na umoja na mengine. Kwa hiyo kitu kinachomchukiza Bwana ni mtu apandaye mbegu kama hizi kati ya ndugu. Labda ndugu ni wa familia, ndugu kanisani, kazini, mtaani au mahali popote. Ina maana gani kupanda mbegu za fitina? Inamaanisha kukuza shida, kuwa mlezi wa kuumba matatizo kati ya watu na kusababisha hali ya ubaya au shida kati ya watu. Kwa mkulima, kazi ya kupanda mbegu sio kazi inayofanywa ovyo ovyo. Mkulima kwanza anatafuta mahali pa kupanda, pia anatafuta aina ya mbegu ya kupanda. Yule mkulima analima udongo na labda kuweka mbolea, kutengeneza mistari na mifereji, alafu kupanda mbegu. Vile vile, kwa mtu ambaye anapanda mbegu za fitina, mtu hawezi moja kwa moja kupanda mbegu za fitina. Anaanza kwa kusikiliza mazungumzo ya watu, kupima maneno yao na kidogo kidogo kuanza kupanda mbegu za uovu. Katika kundi la watu, yule mwovu anamtafuta mdhaifu kwanza ili aweze kupanda zile mbegu za fitina. Warumi sura ya 16 mstari wa 17 inasema, ndugu zangu nawasihi, waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao. Waefeso Sura ya 4 mstari wa 1 hadi wa 3. Kwa hiyo nawasihi, mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Sisi wengi tunajua na labda tumekariri Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi 23 kuhusu tunda la Roho. Lakini kabla ya kuorodhesha matunda hayo, mistari inayotangulia inataja mambo ya kidunia au ya kimwili ili kumaanisha wafuasi wa Shetani. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 hadi wa 21. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Angalia maneno ya uadui, ugomvi, fitina na faraka katika orodha ya vitu 15 vinavyoorodheshwa. 4 vinahusu mambo ya kutokubaliana au fitina. Mithali 16 mstari wa 28. Mtu mshupavu huondokesha fitina na mchongezi huwafarakanisha rafiki. Tukitafuta sababu kwa nini mtu anapanda fitina, tunaweza kutaja sababu mbalimbali. Kiburi ni kitu kikubwa. Kiburi kinasema, mawazo yangu ni bora kuliko yako. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 inasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Pia ubinafsi unaweza kuchangia. Watu wanataka njia zao na mapendekezo yao. Tuwe watu ambao wanajengana, sio kutengana wala kutenganisha. Tusiwe watu ambao wanapanda mbegu za fitina kati ya ndugu. Tuwe watu wa jasho, yaani J ikimaanisha kujengana, wa kuangaliana, watu wa kusaidiana, watu wa kuheshimiana na watu wa kuombeana. Nitaomba. Bwana Mungu, naomba msamaha kwa jinsi ninavyochangia kupanda mbegu za fitina kati ya ndugu zangu. Naomba unisamehe. Nisiwe mtu ambaye anafanya vitu vinavyokuchukiza wewe Bwana. Nisaidiwe kuwa mpatanishi wala sio mtenganishi. Amina.
Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.